This was heat 2, lane 1, Heat 4, lane 1, Maria Kasanda, Dar Swim Club. Lane 2, Nkosipendule Mpanza.
Huyu hapa.
Lane 3, Anisa Ruhiza, Dar Swim Club. Lane 4, Angelica Madali, Premier. Lane 5, Mtale Koba, Premier. Lane 6, Malia Ndego, Bandari.
Mwenyekiti, tambulisha jina lako, lakini mashindano unayonaje mpaka sasa hivi?
Goro, Mwanza. Lane 3, Corneli Mhela, Dar Swim Club. Lane 4, Mohamed Bai, Bluefins. Lane 5, Kudus Krumenacker, Riptide.
Relay hiyo. Relay hiyo. Okay. Hawa wakali watoto hao. Very close itakuwa. Kocha, unaitwa nani na mashindano mpaka sasa hivi unayonaje?
Mimi kwa majina naitwa Coach Ali Msazi kutoka klabu ya Lake Victoria Sports inayopatikana jijini Mwanza katika shule ya kimataifa ya Mwanza International School. Mpaka sasa mashindano kiukweli mwaka huu yamekuwa ni yenye ushindani mkubwa sana. Tumeona kwa mara ya kwanza tumekuwa na vijana zaidi ya 400 na tumekuwa na washindani si tu washiriki, washindani kutoka nchi jirani Kenya, Zambia, Uganda, ambao kiukweli wameleta chachu na hamasa kwa watoto wetu, kwa sababu hawa watoto pia wamekutana na changamoto ambao wenyewe hawakutegemea kama watakutana nayo. Hata walimu pia wengi tumekutana na surprise. Kwa hiyo watoto pia wamejituma kuliko ile hali ya kawaida, ambapo hii kwetu sisi kwa wenyewe inatuonyesha kabisa kwamba tunachokifanya kinaeleweka.
Vijana wetu wa Tanzania umeona wametoa ushindani kwa kiasi gani, hasa ukizingatia kwenye michezo mingi Afrika Mashariki na Kati, labda kwenye soka sisi tunawapiga. Vipi kwenye kuogelea kwa jinsi ulivyoona watoto?
So far mpaka sasa hivi tukiangalia kwa ujumla vijana wetu wa Tanzania bado wanaongoza kufanya vizuri. Wenzetu wametuletea changamoto lakini kwa mtu mmoja mmoja, lakini ukiangalia in general vijana wetu wa Kitanzania bado wamefanya vizuri sana sana sana. Ndio.
Unaona future ipo karibuni au bado tuko mbali kidogo kuja kushuhudia pengine medali kubwa kubwa za kuogelea kwenye nchi yetu?
Waswahili wasema yajayo yanafurahisha kwa Tanzania hii, kwa sababu tukiangalia kama mwezi mmoja ulioisha tulikuwa kwenye mashindano ya vijana na mashindano ya watu wazima ya Afrika Algeria.
Na mimi nilikuwa miongoni mwa makocha tulioondoka na timu. Tulipeleka vijana miaka 14, 15. Hao vijana wanaenda kushindana na watu wenye miaka 18, lakini bado Tanzania tuliweza kuingia fainali. Sio moja tu, fainali zaidi ya 6. Kwa hiyo tunaona hao vijana kuja kufikia umri wa miaka 17, 18, ambapo ndio ile top age, tutarudisha medali ya dhahabu, tutaleta medali za dhahabu hapa Tanzania. Kikweli tunachokiomba tu serikali iendelee kutuamini, hasa kwa hichi kizazi ambacho tunazoea, kwa sababu michezo ni sayansi na sayansi ni process. Tuamini katika muda, muda haujawahi kudanganya. Tunao vijana wazuri sana huku chini, tukiendelea kuwa gumu katika hii hali, huko mbeleni hatutakuwa washiriki, sisi tutakuwa ni washindani.
Mnawasomesha hawa watoto wanachanganya michezo pamoja na kusoma. Huwa mna balance vipi ili kuhakikisha kwamba shule inaingia vizuri, lakini vile vile kwenye michezo wanakuwa pia ni excellence pia?
Asante sana. Tunaamini mtu yote anayefanya michezo kwa ufasaha, hata darasani yeye anafanya kwa ufasaha, kwa sababu michezo, nazungumzia mchezo wa swimming, unatumia akili kubwa sana kuliko mchezo wote, kwa sababu brain yako ina work, akili yako inakwambia kabisa hapa nifanye nini niweze kufika kule. Hichi ndio kitu ambacho kinachotumika darasani. Swali hili limekuja, nitumie mbinu gani mimi kulikabili? Ndio hivyo. Kwa hiyo sisi kuna nadharia ambayo watu wengi wanaamini kwamba mtoto anayefanya michezo ni yule anayefeli. Hapana, mimi nimefanya michezo, nimesoma michezo, ninafundisha michezo, lakini sikuwahi kufeli kuanzia darasa la kwanza mpaka namaliza chuo kikuu, na nilikuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi bora zaidi.
Lane 2, Barani Barmida, Dolphins. Lane 3, Samaki Lee Lane 4, Evelyn Marwan, Lane 5,
Vijana unawapa ujumbe gani kupenda michezo kwa ujumla, kuogelea, soka, ili iwe ajira kama tulivyosema kwamba michezo ni ajira?
Ninachowaasa vijana, sio tu vijana, kwa sababu vijana wenyewe bila kupitia wazazi hawatafika kule. Wazazi, cha kwanza kabisa tuwaamini vijana wetu, tuache waishi katika ndoto zao, tusiwache waishi kutokana na matakwa ya wazazi au mapenzi ya wazazi. Tuangalie uwezo wa mtoto uko wapi, kwa sababu tunaamini mchezo wote ni triangle shape, ni pembe tatu, lazima ipo mzazi, mwalimu wa ule mchezo na mchezaji mwenyewe. Kwa ninachowasa vijana, tuwekeze kwa kile ambacho sisi tunaona tunakiweza, tusiwekeze kwa mapenzi yetu. Kuna vitu viwili tofauti kati ya mapenzi na uwezo. Unaweza kupata mapenzi, unapenda soka, kumbe wewe si mtu wa soka, wewe si mtu wa swimming, uwezo wako uko sehemu fulani. Kwa hiyo tuwekeze katika ule uwezo, tutafika kule mbele.
Lane 7, Princess Mani 1,
So what's your name and tell us how much are you excited with the competition?
Lane 2, Juliet Lane 3, Tamara 2 Club.
My name is Ethel. I'm from Zambia, Cyclones Club.
Lane 4, Talia Kwame Lane 5, Zamani Kocha Lane 6, Gabriela Makoe, North
We're in Kitwe. We're so excited about the competition. The kids are so excited. We are struggling with the weather, but it's been an overall very good competition.
How do you see the competition in swimming in 5 years to come?
There are a lot of children that have started. I think Africa will be a continent to reckon with in the next 5 years because our swimmers are amazing. Yeah, and you can.
What are you doing to make sure that they reach that particular level?
Oh, well, like we've come here, we've come to Tanzania to see how the other kids are doing. We went to Kenya last week. So, I mean, that in itself. I mean,
So what's your general assessment, especially in the competition of the kids? Your general assessment, you told me that you went to Kenya, now you are in Tanzania.
Kenya, our kids, or all of them.
Yes, all of them, the swimmers.
No, they are pushing. They are really pushing, and they are exciting to watch. You can.
Okay, messages to them.
My message to the kids is just push hard. In swimming, it's all about PBs. It's not about medals. As long as you're PBing, then you're doing great things.
Thank you very much.
Thank you.
Rudia jina lako tena, your name?
Ethel.
Ethel Silwamba.
Ethel Silwamba.
All right. Karibu sana.
Thank you. Karibu.
Kochi, jina lako na mashindano umeonaje?
Kwa majina naitwa Coach Abdurrahman from Bandari Swimming Club and so far mashindano si mabaya, mashindano ni mazuri, kuna challenge. Tumekuja tukiexpect tutaperform zaidi, lakini timu za Tanzania zimejipanga vizuri sana.
Jinsi watoto walivyoshindana, kuna future pengine ya mchezo huu kwa Afrika Mashariki?
So far future ipo kwa sababu ukiangalia siku za nyuma na siku hizi zinazokuja mbeleni, Siku za nyuma ilikuwa time za watoto haziko vizuri, technique haiko vizuri, lakini kwa sasa hii technique imepamba moto, technique watoto wametengenezwa vizuri. Hiyo ni hongera kwa makochi wote wanaofanya kazi yao vizuri, na hususan pia kwa waogeleaji wetu wote wanafanya vizuri. So tukisema kuhusu future, future ipo nzuri, muonekano unakuja vizuri sana.
Tunaona medali zinakuja kwenye michezo kwenye riadha Kenya wanafanya sana Tanzania. Kuna siku kweli kwenye kuogelea tutakuja kutamba na medali katika mashindano ya kimataifa.
Bila pingamizi, ni discipline. Ikiwa discipline ipo na dedication, watoto of course siku za mbeleni medali zitakuja kama kawaida, kama zinavyokuja kwenye riadha na huu mchezo wa kuogelea pia zinakuja. Ukiangalia yani huwezi, wao walifanya pia, haikuwa yani muda ati wamefanya ati yote wamefanya vizuri, ni time na time na heshima pia, discipline kama nilivyosema hapo awali, basi tutafika huko.
Una ujumbe gani kwa waogeleaji wenyewe hawa vijana hasa wanaokuja?
Ujumbe wangu ni wasikate tamaa, wasikate tamaa. Hata kama gala hii kuna mtoto amefanya vibaya, aamini kwamba gala inayokuja na mazoezi atakapokuwa amefanya, basi atafanya vizuri.
Veronica, unazungumziaje mashindano?
Mashindano yanaenda vizuri, alafu napata mida vizuri.
Ndoto zako ni zipi kupitia mashindano haya au kupitia mchezo wa kuogelea?
Ni improve time zangu na niende Olympics.
Kuna siku unataka ulete medali ya Olympic.
Ndio.
Utafanyaje?
Nitakuwa na practice vizuri na nitakuwa mwogeleaji mzuri.
Unaambiaje watoto wanaoshiriki mchezo wa kuogelea na watoto wengine ambao wanashiriki michezo mingine?
Nawaambia na wa work hard na wafanye vizuri kwenye michezo yao.
Okay. Unaitwa nani na umeonaje mashindano kwa ujumla?
Mi naitwa Rachel Bakalema. Naona kama mashindano ni mazuri, naweza kuona watu wengine wanaogelea na mi napata ku decrease muda wangu.
Ni timu gani ambayo umeona au imewasumbua sana wakati mnaogelea?
Talis wana swimmers wapo fast.
Ndoto zenu ni zipi? What's your dream? Ndoto zenu ni zipi kupitia mashindano kama ya kuogelea?
Nataka kuwa mzuri kwenye kuogelea. Nataka kwenda kwenye Olympics.
Nataka kuchukua medali ya Olympic. Okay.
Lane 1, Sophia Ruto, Riptide. Lane 2, Liana Wade, Talis. Lane 3, Amar Sifa, Dar Swim Club. Lane 4, Tukia Kialika, Ndola Rapids. Lane 5, Tehila Zimba, Kalene. Lane 6, Mira Mwiki, Malaika.
Come on, Tehila! Come on, Tehila! Come on, Tehila, push! Push, Tehila! Come on, Tehila, push!
Boro, Mwanza. Lane 3, Corneli Mhela, Dar Swim Club. Lane 4, Mohamed Bai, Bluefins. Lane 5, Kudus Krumenacker, Riptide.